Nzamba Kitonga aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya wataalam walioandika katiba ya sasa alifariki ghafla baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kitonga ambaye amewahi kushikilia wadhifa wa rais wa chama cha mawakili Afrika Mashariki alifariki Jumamosi akiwa njiani akielekea Nairobi kutoka Makueni.
Sisi kama kamati ya wataalamu wa marekebisho ya katiba tuliweza kufaulu katika utendakazi wetu, manake kinara wetu Nzamba Kitonga aliweza kuleta hiyo haiba na hadhi yake, huo unyenyekevu wake katika uongozi wake.
Nzamba is a man who, despite having held many high offices, including that of a judge in the COMESA court, was a very humble person.
In the COE, I was the only non-lawyer. The only non-lawyer. And he really listened to me a lot, having sat next to him. And he gave me a nickname called Malim, even when I was not a perfect religious practitioner. But his humility is something that I will really miss.
Viongozi mbalimbali humu nchini wameomboleza kifo cha mwenda zake, hasa wakati huu ambapo nchi imo kwenye njia panda kikatiba, ikizingatiwa kuwa ripoti ya BBI inatarajiwa kuzinduliwa rasmi hapo kesho.
But Kenyans will remember him as the person, the chair of the Committee of Experts, who birthed the Constitution 2010. And a team player, very humble, but great in his mind.
Because he came up with a very good piece of constitution together with others. And therefore this time as we celebrate him, I know for the family it's a big loss.
And he has gone at a time when he's needed the most. But there's nothing we can do. All we can do is to accept the will of God, because God has taken one of the best.
Marehemu Kitonga pia amewahi kuhudumu katika mahakama ya soko la pamoja Afrika Mashariki na Kusini COMESA kuhusu haki. Ni miongoni mwa wanasheria walioorodheshwa kuhojiwa kwa wadhifa wa jaji mkuu wa Kenya kuchukua nafasi ya Dr. Willy Mutunga alipostaafu mwaka 2016. Pia amewahi kujihusisha katika siasa ambapo aliwania kiti cha ugavana wa Kitui mnamo mwaka 2013 lakini akashindwa na mhandisi Julius Malombe.
With the suddenness of this whole thing. So Senior Counsel Nzamba Kitonga stands as an icon of the practice of law and exemplary performance of our legal profession in this country.
Kitonga alizaliwa mnamo mwaka 1956 katika kaunti ya Kitui na amefariki akiwa na umri wa miaka 64. Kwa sasa mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee huku mipango ya maziko ikiendelea. Dana Rose, K24, Wikendi.